Tuwape watu wetu elimu itakayowapa uwezo wa kushindana na kuwa wabunifu duniani. Tuwape watu wetu uwezo wa kumiliki uchumi wao. Hayo ndio malengo ambayo yamenisababisha nimuunge mkono Tundu Lissu kwa sasa, na mimi nijitokeze kwa sababu ndio mwelekeo. Siko hapa kumshambulia mtu yoyote. Kama kuna mtu alifikiri kwamba Heche anakuja hapa kumshambulia au kushambulia uongozi uliokuwepo, ninasema tu kwamba tunahitaji mabadiliko ndani ya chama, na sio jambo baya, sio? Na bahati nzuri mwenyekiti wetu atabaki bado kuwa mjumbe wa kamati kuu wa kudumu wa chama chetu. Ni mtu ataweza kutumika kushauri chama na kuwa kiongozi. Unapokuwa mjumbe wa kamati kuu, wewe ni kiongozi mkubwa. Kwa rafiki yangu Wenje, kwa kifupi sana, tumefika hapa tulipo kwa sababu yako. Kwa kifupi sana, tumefika hapa tulipo kwa sababu yako. Ndugu zangu wanachadema, kujenga network ya chama kama hii tulionayo, tukiua hiki chama itakuwa hasara kubwa sana kwa nchi yetu. Mtu asikudanganye na watu ambao wanakaa wanafikiria kujenga taasisi kama hii ni mchezo. Ndio maana mimi na Mheshimiwa Freeman Mbowe amejenga na ameshirikiana na sisi wengine, tumejenga, tumefika hapo tulipo. Mheshimiwa, mwachie mtu mwingine akuoneshe na yeye anaenda wapi. Hatuwezi kuafodi kuua matumaini haya. Itachukua kizazi kingine kuja kujenga taasisi kama iliyoko. Hii ni taasisi ambayo inashindana na serikali kila siku. Tuko kila mtaa, tuko kila kitongoji. Hakuna chama kingine chochote, mtu asikudanganye. Hakuna chama kingine chochote tofauti na CCM inayotumia network ya dola. Hamna taasisi nyingine ambayo ina network kama hii. Haipo. Haipo. Wala mtu asikudanganye. Na hatuwezi kuafodi kuua taasisi hii, sio kwa sababu ya Chadema tu. Mimi nimepigiwa na wazee wastaafu, nimepigiwa na viongozi wa dini, nimepigiwa na watu, nimekuwa katika kipindi ambacho nimejifunza sana. Hii taasisi ni tegemeo kwa Watanzania. Na mtu asikudanganye, hata wana CCM wanaopenda nchi yetu hawataki Chadema ife. Na hatuwezi vijana wanaotembea wanatukana viongozi, waache. Wengine wanajiita ni viongozi wa hiki chama, waache kutukana viongozi. Nani hajui gharama ambayo Tundu Lissu amelipa kwenye chama hiki? Nani hajui? Tunakuwa na taasisi gani ambayo leo mtu anayekemea rushwa anaitwa mrapukaji? Kwamba tufiche madudu ndani ya uchafu. Rushwa ni rushwa, haina jina jingine. Rushwa ni rushwa na tutaikemea. Utofauti wetu na CCM, chama chetu kilijijenga katika kupigania Watanzania kuwa na nchi ambayo ni corruption.
Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi. Aaron Harris Secondary School ina madarasa na walimu wa kutosha, walimu weledi, walimu wanaotambua uwezo wa kila mwanafunzi, kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata kile anachotakiwa kukipata kulingana na uwezo wake. Vilevile, Aaron Harris imejaliwa mazingira tulivu na ya kushawishi katika usomaji, mazingira yanayoshawishi wanafunzi kuchangamana na kushirikiana katika kusoma kwa pamoja. Hatuko nyuma katika kuhakikisha utimamu na ukakamavu wa wanafunzi wetu. Aaron Harris tuna program mbalimbali za jogging, michezo ya hapa na pale kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vya wanafunzi wetu. Ewe mzazi na mlezi, Mlete mwanao Aaron Harris. Aaron Harris Secondary School tunaamini kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Wengi wametuamini na wengi hatujawaangusha. Mtoto wako ni wa kwetu sisi. Aaron Harris Secondary School, elimu ni rasilimali endelevu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622.